Waswahili wanasema kuwa hayawi hayawi huwa na mbiu ya mgambo ikilia basi kuna jambo. Hii nimekumbuka kuwa kuna mwalimu alinifunza long time ago, kwa hivyo naweza enda nika claim back the school fees. Otherwise, I believe that your day has been awesome, your day has been good, and the Lord God Almighty has kept you safe. Tangu tuachane last Tuesday hadi another Tuesday, God has given us another opportunity. Tunasema karibu sana na asante sana for tuning in to Heaven Bound Television. Na mnapojua kuwa leo ni Tuesday, and Tuesday is about Elders Council. Tunasema kuwa this is a show where all men issues matter. Na sijui niseme nini kwa sababu leo najihisi kana kwamba moyoni nimejawa na furaha teletele. You know, sometimes the grace of God is just sufficient until unajipata tu unatabasamu. So thank you so much for tuning in to Heaven Bound TV. I am your host, Nick Omondi.
Wow, thank you. I know ni kweli unatabasamu ni sababu today is International Women's Day. Na kusema ukweli, unajua Biblia inasema ambaye amepata mke amepata kitu chema. So if there's somebody that you're going to wish happy International Women's Day, unajua pia kuna kitu inatoka pale ndani inachipuka.
Yes. Exactly.
So you might not know it, lakini ni mimi nimesoma. So wanasaikolojia husema ni vizuri kutazama mambo na kuweza kuyangamua.
Lakini sijawahi elewa kwa nini International Women's Day inakujanga end month.
So aha, okay. Unajua, this is Elders Council, a show where all men issues matter.
Issues matter, yes.
So as we continue with the show, I know that we are going to find out some of these things, maybe in between as we speak to the men of God.
Exactly.
So I thank the Lord for what a day he has given us. I'm glad even for what he has done for me throughout the week. He's been very faithful. Nimeona mkono wake juu ya maisha yangu. Naitwa George Njuguna na nashukuru sana even for you who has just tuned in. Usiku wametutembelea. And this men of God ni watu ambao after speaking to them dakika kidogo nimeona wamejawa na hekima ya hali ya juu. Mtumishi ambaye anaenda kumintroduce si mara yake ya kwanza kuja katika kipindi, amekuwa hapa mara nyingine, na wakati tulikuwa hapa tuliongea mengi, and I know that's why the Lord has allowed us to bring him back so that he's able to share what is in him. Na kama vile mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yetu husema, tunaomba ya kwamba tutaweza kuacha akaongee, atoe yote ile ako nayo, akitoka hapa awe hakuna kitu amebakisha. So man of God, we thank the Lord for you, and because of the person who is tuning in to Heaven Bound for the first time, ningependa ukaweza kumsalimu na ukatuelezea wewe ni nani, na tutaendelea na kipindi. Karibu kwenye kipindi.
Asante.
Yeah.
Asante sana Bwana George na Bwana Nick kwa sababu ya kutupa nafasi tena, na ninakushukuru hata wewe msikilizaji wangu ambaye umetune to our Heavens Board TV. Tunataka tukukaribishe katika kipindi hichi, na ninajua leo kwamba Mungu kuna kitu ameandaa, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya familia na watoto wetu, na ninajua kwamba hapa tutabarikiwa. Kwa majina naitwa Pastor John Mwangi, ninahudumu pale Kahawa West na kanisa inayoitwa Christian Hope Restoration Church, na ninafurahia Bwana kuwa mahala hapa siku hii ya leo.
Wow, asante sana na karibu kwenye kipindi.
Asante.
Yes, asante sana mchungaji even for taking your time kuwa pamoja nasi. And even to you our viewer ambayo inatutazama, there is a number on your screen, 0722111107. Tutumia arafa fupi ama labda unaweza kutumia WhatsApp. Wakati ambao tutakuwa tunaendelea na show, tell us your opinion, tell us your take even concerning our topic. Kama kuna kitu na Mungu amesema ambaye labda hata sasa huwezi ukaelewa vizuri, it is your right to ask. Kwa hapo sasa maana yake ni gani? And or maybe there is a link on the social media, goliveafrica.media. Unaweza share with someone, maybe someone who is far away, you cannot access the television. We are live hapo kwa goliveafrica.media and also on our Facebook page, on our YouTube page. Follow us, engage us, keep us engaged, tujadiliane.
Tujue haya mambo yanachipuka na yatakuwa vipi. So thank you so much and we appreciate so much for your viewership, and may the Lord God Almighty bless you as we continue. Alafu pia Bwana George, kuna mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemtuma katikati yetu siku ya leo, na tunashukuru sana jinsi ambavyo umesema katika ile muda chache ambayo tumezungumza, kuna kitu ambayo Mungu amewekeza ndani yake.
Kweli.
And I believe leo hujaambia watu wachukue na
Wakumbushe tafadhali.
achukue kalamu na karatasi, kwa sababu kuna hekima ambayo itakuwa inatiririka mahali hapa. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, karibu sana. Yes, kuna yule mtu ambaye anakutazama, unaweza ukamjulisha wewe ni nani, unatoka wapi, unafanya nini? Yes.
Asante Nick, asante George kwa kutupea nafasi hii ya kunileta katika studio ili nikaweze kuleta maneno ya hekima yale Mungu ameweka ndani yangu. Nashukuru Bwana kwa nafasi hii. Ningetaka kualika washirika wetu wale wako nyumbani, marafiki, familia na hata mke wangu na watoto. Kwanza mke wangu na watoto waliniambia nikikuja nisisahau kuwasalimia pamoja na sister yangu na my brothers. So welcome in, tune in ili tuweze kushiriki vile Mungu atatusaidia. God bless you. Amen.
Wow, amen. Thank you so much, man of God. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuwawezesha kufika mahali hapa. Usiku wa leo tuko na mada ambayo ni muhimu sana, ambayo ni nguzo ya familia yote. Yeah, we're talking about parenting, na najua wakati mambo ya parenting inaguziwa, kila mtu, iwe ni mtoto, iwe ni nani, lazima akuwe anahusika pale ndani. So we thank the Lord because I know the much that we're going to speak here is going to help the whole world and the entire global. Ya, kila mahali lazima iguzwe, kwa sababu ukiguza jamii umeguza kila mahali. So I thank the Lord, and I want to ask Pastor John, when we speak about the topic tonight, which is on parenting principles, what comes into your mind, especially now tukiongelea mambo ya ulezi? Yeah, karibu na ukaweze kumwongelesha mtazamaji akaweza kuelewa nini tunachokizungumzia usiku wa leo. Yeah.
Yes, asante sana Bwana George. Tunapoongea kuhusu parenting, kuwa mzazi, it is a privilege. It is such a privilege. Ni kwa sababu Mungu amekuaminia kazi kubwa ya kwamba unaweza ukalea, na sio tu kulea, ya kwamba unaweza ukaelekeza. Kwa hivyo tunapoongea mambo ya parenting, it is such a big privilege ambayo Mungu amekupatia na amenipatia, ya kwamba anaweza akaniaminia watoto. Na labda kuna mtu atauliza, na kama mimi sina mtoto au itakuwaje? Nitakwambia hivi, mtoto Mungu anapotubariki na watoto, watoto ni wa jamii. Watoto ni kwamba hapa tunaona kwamba watoto ni wa serikali, ni wa jamii, ni wa kanisa. Kwa hivyo mambo na kulea ni kazi na ni jukumu ambalo Mungu mwenyewe ametukimirimia na akatuchagua na akatupatia ili tuweze kumfanyia Mungu kazi. Na ninaweza nikasema hivi pia, ni njia moja kufanyia Mungu kazi. Ni kwa sababu uliponiuliza hivyo mtumishi wa Mungu Bwana George, nimefikiria kuhusu haya maandiko yako katika Matthew chapter 25 kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa na safari, akaita watumishi wake watatu na akawapa talanta.
Yeah. Yes.
Kwa mmoja akampa 5, kwa mwingine akampa 2, na kwa mmoja akampa 1. Na maandiko inatuambia kwamba walipatiwa kulingana na uwezo wao, kwamba yule mwenye zile talanta kuna matarajio alikuwa nayo.
Yes.
Na sasa Mungu anapotupatia kazi ya kulea, kuna matarajio Mungu huwa nayo. Ni kwa sababu ukiangalia maandiko katika kitabu cha Jeremiah, utaona Mungu anaongea na Jeremiah, anamwambia kabla haujaingia katika tumbo ya mama yako nalikujua na nikakuchagua. Ninapofikiria hilo andiko, ninafikiria pia na mama yake na wazazi wa Jeremiah walielewa ile jukumu walikuwa nayo. Ni kwa sababu ukisoma maandiko katika kitabu cha Judges utaona kwamba kuna mtu anazaliwa anaitwa Samson, na wanaabua kwamba huyu mtoto msinywe kilevi, atakuwa mnadhiri.
Na asinyolewe. Kwa hivyo kuna majukumu alikuwa anajua huyu mtoto amebeba. Na sasa kama mzazi walikuwa wanaelewa huyu mtoto tu tunalea, si kwamba tunamlea ni kwa ajili yetu. Ni jukumu kubwa sana Mungu ametupatia. Ni kwa sababu huyu si tu kwamba ni mtoto wa kawaida, ako na majukumu amebeba. Na sasa pia na wewe unayetufuatilia, nataka uelewe ya kwamba huyo mtoto unaelea, unaweza ukamwangalia tu kama mtoto wako, lakini kuna kusudi amebeba la Mungu. Na tunatakiwa tuwe tunaelewa ya kwamba watoto wanapokuja katika mikono yetu, it is a privilege, na Mungu anatarajia kutoka kwetu tuwalee katika njia inayotakiwa.
Amen.
Asante sana.
Wow, that is so powerful. Wacha labda mchungaji anasema yeye anataka kupinga. Unajua pia kuna kupinga pia inakubalika.
Wacha tusikie mtazamo kutoka kwa mchungaji Ngige.
Yes.
Asante sana wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Siwezi nikapinga kwa sababu ni neno la Bwana, na nikisoma katika kitabu cha Mark chapter number 2 from verse 13 to 16, neno la Mungu kuna nafasi inasema ya kwamba Mungu aliumba mwanamke na mwanamume akatufanya wazazi akigojea tuzae kitu ambaye kitafundishwa kumcha Bwana. Na kwa hivyo ile kazi kubwa tunayo ni kwanza kujulisha watoto wetu there is God. Kuna Mungu ambaye anataka tumuogope na tutafute njia zake. Jambo la pili, kama wazazi na kama watoto, hatuwezi endelea na maisha bila kujua udhamana wa watoto. Kitabu cha Psalms 127 verse number 3, kuna maneno inaongea hapo, inasema ya kwamba mtoto ni baraka, mtoto ni urithi ambaye umetoka kwa Mungu. Kwa hivyo tukielewa ya kwamba mtoto ni urithi ambaye Mungu ametupatia, tutawalinda vizuri, tutawasikiliza, tutawapenda, tutawalea, tukijua nasi hii majukumu Mungu ametupatia ili tulete mbegu ambaye wakati hatutakuweko watasimamia Mungu. Maana hata sisi ni watu walitulea, wakawa wazazi wetu wa kiroho, wakawa wazazi wetu wa kimwili, na saa hii tuko. Kama hawangetulea, kama hawangeturekebisha, sio kusema hatukukosea, wengi wetu tulikosea sana. Hata katika maisha ya kuhubiri tulikosea, lakini tukawa na wazazi wanaturekebisha. Na leo tumesimama, that's why we are here, kwa sababu kuna watu waliturudisha njia. Kwa hivyo hata tukiona watoto wetu wanapotea katika njia, tusiwadhulumu sana, bali tuwarekebishe. Kwetu tunasemanga unawapiga ukiwarudisha nyumbani, sio kuwapiga ukiwaelekeza kwa barabara, hapana. Maana siku moja watakuja na kitu, na siku moja utajidai na wao useme huyu ni kijana yangu. Hakuna mtu hafurahii wakati anabebwa. Wazazi wanafurahia wakati wanabebwa na watoto wao. Unaona mzee anatembea akiwa gari hapo, ametoa mkono hivi, anafanyia wale wazee wengine hivi, anataka kila mzee aone amebebwa na kijana yake, sababu amelea, analinga na yeye. Na kwa hivyo ni vyema tujue, ijapokuwa kuna challenges za kulea, bado hapo mbele there is something good. Thank you.
Wow, thank you sana, sana mtumishi. Nick, tumeambiwa ya kwamba sisi ni stewards. Hivyo ndio kitu nimeshika kutoka kwa hawa watumishi. Na sasa kama tuko steward na Mungu ametupatia hii baraka, then inamaanisha kuna ile njia ambayo tunafaa kuielekeza hii baraka. That's what you are trying to say, that we need to train them in a certain way. So what approach should we take ili tukaweza kulea kizazi ambacho kitakuwa cha dhamana, tukijua ya kwamba kama vile ulivyosema ya kwamba Samson alikuwa amelelewa, alikuwa anafaa alelewe targeting on what he should become, what he should not do. Yeah, so what is your take on this?
Yes, asante sana. Vile naweza nikasema jambo moja, maandiko inatuambia kwamba, na ni andiko tunalolijua tangia tukiwa Sunday school za John 3:16.
Yes.
Jinsi ile Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili yeyote atakayemwamini asipotee. Kitu cha kwanza, Ukishaelewa lile jukumu Mungu amekupatia. Kuna wakati nipeane hiyo mfano, wakati hatukuwa tumeokoka tulikuwa wenye dhambi. Lakini kwa sababu upendo wa Mungu ulikuwa mkubwa sana kwa ajili yetu, akaweza kumtoa Kristo ili aweze kutuleta kwake. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ili uweze kulea mtoto kwa njia inayofaa, kitu cha kwanza lazima ndani yako kuwe na upendo wa Mungu na uelewe lile jukumu ambalo Mungu amekupatia. Na ninasema hivyo ni kwa sababu gani? Nimepeana mfano nikasema, wazazi wa Samson kidogo mimi na waraumu. Ni kwa sababu walielewa lile jukumu Samson alikuwa amebebeshwa na Mungu. Na maandiko inatuambia kwamba waliambiwa kabisa kwamba mtoto asije akanyolewa. Na ukisoma maandiko katika kitabu cha Jeremiah 29:11 inasema kwamba Mungu kuna mawazo anatuwazia. He has a good plan for us. Kwa hivyo kila mtoto anapokuja katika maisha yetu, sisi kama wazazi tunatakiwa tuelewe ya kwamba huyu mtoto ni kwamba amebeba, kuna mipango ya Mungu ameibeba. Na wakati mwingine huwa tunasukuma watoto, tunataka wafuate njia zetu, tunakosa kuelewa kusudi la Mungu la mtoto huyu. Na tunapokosa kuelewa kusudi la Mungu la mtoto huyu, tutamsukuma tumtoe katika njia ya Mungu tukisema kwamba tunamuelekeza. Kwa mfano nitapeana, kuna wazazi unapata anasukuma mtoto afanye jambo fulani na yeye anasikia ndani yake hajaitwa kufanya hilo jambo. Unaposukuma sana ni kwamba huyo mtoto anaanza kupotea. Ni kwa sababu anahisi ndani yake kwamba unamsukuma afanye kile kitu hajaitwa kufanya. Naweza nikapeana kwa mfano, unasukuma mtoto asome kitu fulani, lakini ndani yake anasikia nikifanya jambo fulani, nikisoma jambo fulani, nasikia mwito wangu uko hapo. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Sisi kama wazazi, jambo moja ambalo tunatakiwa kuwa nalo ni upendo na kuwasikiza na kuelewa kwamba wamebeba makusudi ya Mungu. Na tukishaelewa, kwa mfano mimi niko na msichana wangu ako form 2. Anaitwa Shalom. Na najua kwamba anafuatilia, nimemsalimia. Na nimesalimia mke wangu na watoto wao wengine Debbie and Victor. Shalom yeye ndani yake kabisa huwa anasema mimi nitakuwa chief chef. Na hiyo ni kitu imemuingia. Na mimi sasa nikijaribu kumsukuma afuate njia nyingine, tunaweza tukakosana. So ni kitu gani natakiwa kufanya kama mzazi? Ni kumwelekeza katika hiyo njia kwa upendo na haswa katika msingi wa Mungu.
Wow. Mchungaji ametaja something so powerful na ametoa mfano hata na msichana wake. Kuwa msichana wake amesema kuwa yeye anataka kuwa chief chef. Na unapata kuwa sometimes kuna kile kitu ambacho mtoto anawazia ama anatamanio kufanya. Lakini mzazi amesema hapa kwetu lazima tuwe na doctor, lazima tuwe na engineer.
Engineer.
Hiyo mawazo ingine ambayo uko nayo hiyo ondoa. So you find that the child is being tried to be forced ili awe kitu kile ambacho hakusudia. Lakini tunapoangalia hata siku hizi jinsi ambavyo mambo yanaendelea hata kwenye mitandao na kila kitu, unapata kuwa saizi hata wanaume wanapewa paternity, inaitwa paternity leave. Yes, paternity leave wakati mtoto anazaliwa. In that at least wapate kuelewa na kujua mtoto huyu anapaswa kufanya nini, anataka kuwa namna gani. So it's just a matter of learning about the child. Lakini I don't know kama tunachukuanga hiyo paternity leave ya kulala. But anyway,
On a light note.
that is just a by the way. Swali langu kuu kupitia hayo yote ni kuwa mchungaji amesema jambo muhimu sana that even when Samson alikuwa anataka kuzaliwa, there was an announcement and kile responsibility ambaye amebeba. So my question to mchungaji Ngige ni kuwa how can we learn or know whatever is inside the child? Because I think this has become one of the challenge that we're trying to force them to do whatever we want, but not whatever is inside of them. How do we get to know whatever is deep inside the child so that we can come to nurture it?
Okay, thank you Nick. It's a good question. Na hiyo ni jambo la dhamana la muhimu sana kujua ni nini kiko ndani ya watoto wetu. Nikirudi katika maandiko matakatifu, kuna kitu ningetaka tuangalie.
Tukisoma katika kitabu cha Ephesians chapter number 1 up to number 4, kuna scripture hapo wazazi hawasomangi. Wanasomanga hii ya kwanza na ya pili, enyi watoto mtii wazazi wenu. Lakini tukifika verse 3 inasema enyi wa baba msifanye watoto wenu wawachukie, muwalee na jinsi ile inavyofaa, njia ile inafaa. Na hapo wazazi hawatakangi kusoma. Hapo ni pale tunatakikana tunasikiliza wale watoto, maana wana njia zao, wana maoni yao, wana mwito wao, wana ile kitu wanapenda. Na kwa hivyo kitu ya kwanza, tukiwa watoto wakiwa wadogo, unaangalia mtoto anapenda nini. Kama hii CBC imekuja, kuna kitu imeanza kutufundisha ya kwamba ndani ya mtoto kuna kalama ziko ndani. Wengine sio lazima wafuate masomo ili wafaulu. Wengine wataingia katika mechanic na wako na ile passion, wako na ile mwito. Kama saa hii mimi niko na msichana ako form 3, alikuja Wednesday. Jana jioni nilipata shilingi 250 kwa hapo kwa kabati juu kwa TV. Na nikauliza ni za nani, akaniambia ni zangu. Nikamuuliza, Nyambura umetoa wapi pesa? Akaniambia, dadi, siku na msichana alikuja nikamshuka nywele akanilipa 250. Na nikaona kwa kweli sasa kuna vitu hatutaitishana maana tayari amefunga shule na ameanza kujitafutia. Na nikamuuliza, si uliniambia unataka kuwa neurosurgeon? Akaniambia hiyo ni ile nilikuwa ninakwambia ili nikufurahishe. Lakini kwa moyo wangu mi nataka kuwa salonist. Niwe ninaweka biashara yangu, ninalebesha watu, ninasomea na nitapata pesa dadi na nitakusaidia. Hiyo ni kitu iko ndani yangu. Na nikajua kwa kweli mimi ndiye natamani mtoto awe neurosurgeon na ninamsukuma pale. Sasa akanibadilisha na nikaona, sasa unaona kama jana hatungekuwa na unga tungekula ya msichana. Na sasa kuna vitu hatutaitishana. Msichana ameanza kujiletea vitu, na sio jana tu, amezoea akifunga shule anaenda children's homes, anafanya kazi huko, anasaidia hao wamama na hao wazee, na jioni naona anakuja na vitu. Hata last wakati wa corona, Christmas yote tulikula huyo msichana akiwa form 2, alikuwa anaenda huko analeta unga tunakula. So ni kitu iko ndani ya mtoto. Tukielewa tutawalea vizuri, tusiwapige, tusikubali ati ile njia sisi tunataka ndiye watapitia. Hapana, tuangalie ile kitu iko ndani ya mioyo yao, na wakifuata, bora tu tuwapump, tuwatie nguvu, tuwatie uwezo na tuwaonyeshe they will make it. Thank you.
Asanteni watumishi, and thank you so much even for bringing us now to the real life issues. I like what you're speaking about kwa sababu hii ni mambo ambayo inafanyika kila siku na mnafanya kazi njema. Kama wazazi mnafanya kitu njema. But labda kuna mtu pale nje anawaza, anajiuliza sasa huyu mtoto wangu ataja kuwa kitu kwa life, yeah? Anaendelea na njia gani? So naona ni kama tunafaa kwenda kwenye break, mapumziko tu kidogo kwa sababu ya vile muda ambao umeyoyoma. But I know wakati tutakapokuwa tukirejelea tutaweza kuzungumzia mambo yale ambayo mmeguzia ambayo ni ya muhimu sana, especially now that we are during the holidays. Watoto wetu wako nyumbani. Kuna mzazi anajiuliza mimi nitafanya nini na mtoto wangu? Yeah? So tunaenda kwenye pumziko kidogo tu, lakini tunaporejea tutaweza kuzungumzia mengi. So
Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go
Like watching Heaven Bound TV, so do hundreds of thousands of your potential customers.
My name is Rebecca Wangui. Welcome to Life in Ministry.
Gospel Reggae Peace. Heaven Bound TV is the fastest growing Christian channel offering cost-effective and affordable rates. Your customers will see you, feel you, and love it. To advertise, contact us on 0722 111 107 or email us at heavenboundtvstation@gmail.com. You're watching us now, aren't you?
Ujambo, kwa majina yanajulikana kama Official Kaka J. Kila siku ya Jumamosi huwa nakuletea kipindi ambacho kinajulikana Haso Yangu. Kuanzia saa 1:30 napatana kwenye TV ya kwako ambayo ikiwa ni Heaven Bound TV. Ungana na sisi kuhakikisha kwamba tunaangazia biashara yako.
Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in.
Wow. Welcome back na tunashukuru sana in case you're joining us for the first time on Heaven Bound Television. Tunashukuru sana even for your viewership. This is Elders Council. Na wakati ambapo kabla tuende kwenye pumziko, mambo yalikuwa yameanza kuchacha, yani kuingia to the current affairs, current issues, whatever we are passing through in our homes, kile ambacho this is the reality now. Na we cannot brush it off, we just have to speak it out. And so we say thank you so much for being with us, kwa sababu hata mtumishi wa Mungu amesema hapa, yeye kuna siku amefika nyumbani akapata kuna kadoo na ilikuwa juu ya kabati, so before changing the ownership lazima angejua ni ya nani.
Yeah.
So thank you so much watumishi wa Mungu, and even to those who are following us. Maybe just mention a few. Janet Odera, thank you so much. Sam Jush, tuned. Morgan Kariuki Madhai, tune in. Thank you so much, man of God. Pastor Ngigi, my spiritual father. You're saying you're tuning in from Githunguri. So thank you so much even for those who are sending us the text. I believe that kabla show ishe tutakuwa tumesoma. Maybe we cannot read all of them, but we'll sample just a few. So thank you so much. My name is Nick Omondi.
Wow, nashukuru sana. Mimi naitwa George Njuguna. Karibu kwenye awamu yetu ya pili. Na sababu sitaki kula muda wenyu, na wazee wako hapa, nilisema lazima watuachie kila jambo ambao wako nalo usiku wa leo. I want to go straight to Mchungaji John. Now, Mchungaji John, you've spoken issues, real ones that are at home. But there's somebody who is out there. Mtoto wake labda naye amezembea. Analala masaa yote. Mwingine mention. When you're speaking about children, you're even speaking about even us men ambao wengine labda uko kwa ministry, uko chini ya mtumishi fulani, na kuna mahali ambapo pia amejaribu kukurekebisha lakini hujarekebika. So how do we go about now training hawa watoto ili wakaweza kusimama na kustahimili kulingana na zile njia ambazo zinafaa?
Yes, asante sana Bwana George. Kitu naweza nikasema kwanza, you as a parent, mzazi kwanza, wewe ni kioo. Na mtoto huwa anakuangalia na anaangalia vile wewe unakaa. Kwa hivyo kuna jinsi unaweza ukakaa, mtoto wako akiangalia venye unakaa, ukaanza kuona na yeye ameanza kukuiga. Kwa hivyo hata kabla labda hujapiga kelele na labda haujaanza kwenda kukemea huyo mtoto, kwanza jiangalie wewe. Mzazi utapata kwamba anajaribu kusukuma mtoto afanye jambo fulani, lakini yeye pia amezembea katika hilo hilo tu jambo.
Anataka huyo mtoto aweze kulifanya. Cha kwanza ningetaka kukuchallenge wewe mzazi. Nilisema kwanza, one, uelewe nafasi yako kama mzazi na uelewe kwamba ni jukumu umepatiwa na Mungu.
Yes.
Na hii jukumu umepatiwa na Mungu, kuna siku moja Mungu mwenyewe atakuja. Na ndiposa nilipatiana example ya lile andiko liko Matthew chapter 25. Vile wale jamaa watatu walipewa zile talanta. Na siku ikafika mwenye zile talanta akaja akiwa na matarajio yake. Watano akarejesha zingine tano. Wa mbili akarejesha zingine. Wa ile moja akaregesha akiwa na manunguniko ikiwa moja. Na kwanza anaongea vibaya sana. Anasema kwanza wewe unavuna mahali ambapo hukupanda. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika maisha. Unapata kuna wazazi pia kazi yetu ni kunungunika tu, hawa watoto sijui wewe, sijui wewe unafanana na nani, unajaribu kumtafutia yule anafanana naye kwenu. Lakini nafasi yako kama mzazi, umesimama katika nafasi yako. Umeelekeza mtoto katika njia ile ambayo anapaswa kufuata. Ni kwa sababu inapofika hii mambo ya kuelekeza na kuongoza, saa zingine kuna mahali inatakiwa uwe mkali. Kuna mahala pengine inatakiwa unanyenyekea, unasikiza mtoto. Ni kwa sababu kuna mahala mtumishi wa Mungu Pastor Gige ameguza. Tunapenda sana kusoma hii Ephesians pale ambapo watoto tunaambia watii wazazi. Lakini hapa pa wazazi tumewaambia tusichokoze watoto, hatutaki. Na huwa tunachokoza watoto kwa njia nyingi. Ni kwa sababu unapokosa kumpa nafasi yake umsikize, uelewe kile kitu kiko katika moyo wake, saa zingine hamtapatana. Na niseme hivi, kazi ya kulea watoto ni tofauti, kwa sababu kuna watoto ambao wako kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 10, hapo miaka 8. Vile unavyowalea sio vile utalea mtoto wa kuanzia miaka 11 mpaka hapo wa 18. Ukilea huyu mtoto kama sasa huyu mtoto wa kuanzia hapa the foundational years hizi from 1 year to 8 years hapo, wakati mwingine unakaa naye unachapa kidogo, lakini huyu akifika 11 ukianza kuchapa na unakuwa mkali sana kwake, kuna uwezekano hata muanze kupoteana. Na huyo naye anatakaga unabadilisha strategy. Usiwe mkali kwake, kuwa rafiki kwake, taka kumsikiza sana, na utakuja pia na wewe kujifundisha. Nakumbuka vile tulivyolewa na wazazi wetu wale wazazi ambao walikuwa ni wa hapo kitambo kidogo. Oh, alikuwa akikohoa akiwa kwa barabara, unaelewa mzee ameingia. Hata mama anakuambia ukikosa nitakuja kuambia dadi.
Daddy. Mm.
Na sasa tulikuwa tunajua dadi ni kama adui.
Mm.
Sasa kizazi kile tuko, ukijaribu kulea watoto kwa njia hiyo, mtapoteana nao na wataanza kukufungia mioyo.
Mm.
So ni kitu gani tunatakiwa kuongoza hawa watoto kwa njia inayopaswa? Ni kwa jambo moja, tuwasikize, tuwaelekeze kwa upendo.
Mm.
Na pia inapofika katika watoto, pia tunapoongea kuhusu watoto pia wa kiroho, kuna wengine ambao ni hivyo hivyo tu.
Mm-hmm.
Wengine tunatakiwa tuwapatie muda na tuwaelekeze kwa njia ambayo inatakiwa. You know, kuna mtu alisema ya kwamba time ni answer ya kila kitu. Ni kwa sababu kuna mwingine mnang'ang'ana naye sana kwa sababu ya jambo fulani, mpatie tu muda, atakomaa na ataweza kuelewa kwa nini. Juzi nilikuwa naongea na msichana wangu nikamwambia anapenda akieka music anaweka volume ikiwa juu. Namwambia saa hii ninakwambia iko juu lakini hautanielewa. Lakini utakapofika miaka fulani utaelewa iko juu. Kwa hivyo mimi saa hii sitakuuliza, lakini nakupatia time. Ikifika miaka fulani utakuja kuelewa. Ukisikia kitu ambayo iko volume juu unasikia hapana, utaki hiyo volume iko juu. Ni kwa sababu umempatia muda, ameelewa, lakini umemwelekeza kwa njia ya kiungu.
Thank you.
Oh, that is so powerful. Na wakati mchungaji unazungumza, there is something that is clicking to my mind tunapozungumza kuhusu tofauti kati ya watoto.
And unapata kuwa Mungu amekubariki na tunda la uzazi or the fruit of the womb. Labda si mmoja, wawili ama watatu, labda wanne kuendelea. Lakini utapata kuwa maybe the level of IQ kwa watoto, jinsi ambavyo umesema hata katika huduma, the level of IQ is very different. Yeah, kuna mwingine mwenye ako bright ama fast learner na kuna mwingine ako slow learner, because there is no one who is stupid actually. Yeah, it's only that we have those who are slow learners. Lakini it reaches a moment unapata kuwa maybe sometimes kama mzazi you tend to I don't know, maybe to lean on the side of the bright child, and then huyo ambaye ako slow learner ana feel neglected and rejected. So this one imenifanya nikakumbuka, kwa hata saizi watoto wamefunga shule. Kuna wale ambao wamekuja na ile result mzuri, kuna wale wa A, inaitwa A plain ama A plus hiyo, kuna wale wamekuja na kuna wale ambao pia wamekuja na A, wanasemanga A ama for yeah, kuna wale pia wamekuja na
Unajua uzuri ni ati siku hizi ni exceeding expectation. Kwa hivyo hata akona E mbili usikaseme ya kwamba ameanguka.
Yes.
Huyo ame exceed expectation.
Yeah. So kuna yule mtu ambaye amekuja, so akitoka shuleni kama mahali ambapo wako walimu wamenena wakasema you are stupid. So akikuja nyumbani akona that low self esteem. Na pia akikutana na wenzake ambao wameperform vizuri anazidi kudidimia katika low self esteem. So how can we raise up the self control of this child until I feel kuwa that even me I have something in me that I can amount to something and that I'm not nothing? Yes, how can you raise up the self control of this child ili akuwe yeye pia anaweza sema that I'm somebody?
Thank you very much, Nick. Watoto wote Mungu alitupatia kama baraka, na hakuna mtoto tulipewa mbaya. Wote ni kibali na ni gift imetoka kwa Mungu. Na katika kuwalea kuna mambo tunaweza angalia. Ndio wanaweza kuwa sio wote werevu. Kuna wengine slow learner kama vile Nick anasema, lakini kuwa slow learner sio kusema tuwatupe. Kuna kitu ingine wanaweza fanya. Jambo la kwanza, wale watoto tunaweza kuwachukua na tuwaonyeshe ni wa maana. Maana kuna watoto wamelaaniwa huko, wametusiwa huko, wanaambiwa hakuna kitu wanaweza shika. Naye mzazi wakati ule mtoto anakuja, unamwambia ni kweli, hata vile naonaga ni pesa yangu natupanga shule. Yule mtoto anasikia amekwisha. Na yule mtoto anasikia ameishiwa. Siku moja nilifanya mtoto wangu alie. Mimi ni mzazi na nimekaa kwa ulezi kidogo. Tulienda shule na mtoto wangu alikuwa ameanguka CRE. Na nikamuuliza mbele ya mwalimu, baba yako ni pastor. Alafu unaanguka ile subject baba yako anafundisha. Anafundisha kanisa, anawafundisha nyumbani. Na nikamuuliza, Christine, nyumbani kuko na Bible ngapi? Badala ya mtoto kunijibu, alilia mbele ya mwalimu. Na nikaona nimekosea sana. Sababu yule mtoto ningemwambia, mam ama Christine, tutakaporudi nyumbani nitakuonyesha maana ya kufanya CRE na vile inaweza kukusaidia. Na yule mtoto alipofunga shule akakuja, nilimrekebisha na nikamuonyesha wewe ni wa maana, unaweza shika hii hata kama CRE hausikii, unaweza kuwa perfect in math, unaweza kuwa perfect in English ama Kiswahili ama physics, ile kitu moyo wako unapenda. Na nikaona ametabasamu. Sasa kuna wale wameambiwa hakuna kitu wanaweza fanya, lakini wewe ni majukumu yako kama mzazi. If you will not bless your children, hakuna mtu mwingine atabariki watoto wako. So kitu ya kwanza ni ujue wewe ndiye umebeba baraka ya watoto wako. Na ni vyema hata kama unaona hawafanyi vizuri, wewe endelea kuwabariki, kuwabariki, because one of our teacher told us that persistence breaks resistance.
Wow.
Kwa hivyo huyu mtoto anaweza kuwa hasikii kitu, lakini akifika kwa mchezo analeta faida. So unaweza unamwambia bora tu usiache shule, endelea na masomo. Hata kama hii Kiingereza haingii, hata kama mathi haingii, kuna mahali hautaenda kama hujasoma. Unamtilia maanani, unamuonyesha udhamana.
Ni kama mimi mwenyewe. Mimi hatukusoma vizuri kwetu. Baba yangu na mama yangu walikufa, na mama alienda 94, baba yangu 96. Lakini our older brother alituchukua, akaendelea nasi kama baba yetu, akatupump mpaka kuwa ni yeye alitusaidia kuwa, akatulea vizuri. Saa hii we are proud of our brother, vile alitupeleka. Hakutuonyesha sisi ni bure, hakutuonyesha baba yenu ameenda, sasa nyinyi mumekwisha. No. Nawe mzazi uko pale, ningetaka nikwambie, usimdharau mtoto wako. Hiyo ni seed Mungu alikupatia, na hujui huyo mtoto amebeba nini. Angalia wale watu wanakibianga, wanapitia tu, ni kamguu tu anapiga mguu, na yule mtu anaenda na Land Rover, anaenda na Mercedes. Sio elimu. Akifika kule sio mathi inatakikana, sio English, ni kamguu kupiga mguu hivi, analetea taifa letu gold. Kwa hivyo na wewe mzazi, angalia, usimtusi mtoto, usimdhalau, muinue. Na ukiona mtoto haendi na ile njia wewe unataka, ni vyema hata kupatia mtoto wako mentor. Ukiona mtoto hakusikii, tafuta yule mtu, huyo mtoto ni rafiki yake. Unamwambia fulani, ninakutuma unenee watoto wangu. Ninaona wewe ni mzuri, mnakuanga na urafiki na kijana yangu, mnakuanga na urafiki na msichana wangu. Ningeomba mtoto wangu anaenda na hii njia na hii njia, ningetaka uende unene na yeye. Siku moja niliitiwa msichana mmoja alikuwa anataka kukataa shule, alikuwa form 2. Na yule msichana tukaongea na yeye, akaniambia, Pastor, mimi nataka nibadilishwe hiyo shule, sitaki hiyo shule. Na nikamuuliza ni kwa nini, akaniambia hata yeye hajui, lakini hataki kusomea hiyo shule. Na tukaongea na yeye, nikamwambia, wewe sio shule unachukia, ni watu mmeongea na wao wanakuonyesha shule yao ni nzuri kuliko yenu. Lakini shule yenu ukiangalia ndiyo inashika ile marks mzuri sana, ndiyo iko na score vizuri sana. Akaniuliza kweli? Nikamwambia ndio, na ndiyo inapeleka watu wengi university. Kutoka hapo akapenda ile shule, akaipenda. Saa hii ako form 3, anaendelea, anaenda kuingia form 4, na hakutoka kwa ile shule sababu nilimnenea. So our parent, ukiona mtoto wako hakusikii, tafutia yeye mentor, mtafutie sagasi yake, mtafutie hata kama ni watu wa familia, mtafutie hata kama ni mtu wa kijiji, yule mtu wanashikana. Si hata sisi wasasi kuna ule mtu tunasikanaga na yeye. Ukisikia nyumbani kumeleta shida, unaendaga unaambia mtu, hapa kunaendaga aje, anakuelekeza. God bless you.
Na kuna kitu ningetaka kuongeza hapa, Pastor Gege ameongea, na ninataka hii mimi niongee na wewe unayetufuatilia mzazi.
Amen. Yeah.
Yeah.
Wazazi tunatakiwa tubadilike. Kwa sababu tunatakiwa tubadilike kwa njia hii. Utapata mzazi anaangalia mtoto wa jirani yake au wa rafiki yake amefaulu katika eneo fulani. Na anapoangalia mtoto huyu amefaulu katika eneo fulani, anajaribu kusukumulia mtoto wake naye afuate hiyo njia kama afanane na mtoto wa jirani yake.
Ile tujia.
Na katika kule kufuatilia na kusukumilia ule mtoto, unapata mtoto naye kuliko ujenge moyo wake unauvunja. Kuna kitu kimoja ukisoma maandiko katika kitabu cha Luke chapter 2 verse 40. Maandiko inaongea kuhusu wakati Yesu alipopelekwa kanisani akawa dedicated, na ninataka kutia nguvu vile mtumishi amesema kuhusu mentor. Wakati alipopelekwa kanisani kuwa dedicated, maandiko inasema ya kwamba na the spirit of Jesus was strengthened. Na nilikuwa naangalia yale maandiko, kama wazazi tunatakiwa kutia mioyo ya watoto wetu nguvu.
Yeah.
Na tunatia mioyo ya watoto wetu nguvu kwa njia gani? Hivyo tumesema kwamba we are the prophets of our families.
Yeah.
Lazima tutamkie watoto wetu maneno mazuri. Lazima tuubie watoto wetu hatima nzuri. Ni kwa sababu tunaelewa kuna nguvu katika maneno tunayoongea.
Yeah.
Ni kwa sababu wakati mwingine yale maneno huwa tunayatoa katika vinywa vyetu huwa ni kubomoa zaidi, yanabomoa kuliko kujenga.
Kweli.
Lakini kama tunaweza tukawa tunanenea watoto wetu mambo mazuri, mimi naamini kwamba watoto wetu Hiyo maneno itakuja kutimia.
Ni kweli.
Kwa mfano, mimi nimesema kwamba kwangu nimekuwa nikiangalia watoto wangu, niko na kakijana yangu naye yuko grade 4. Naye ikifika ni kuchora, anaweza akakuchora kama vile ulivyo.
Wow.
Akichukua tu kalamu, na anapenda tu mambo ya kuchora. Makaratasi unapata kwa mahala huwa wanafanyia homework zao, ni kuchora tu anachora. Na anapenda hiyo sana. Ako na passion kuchora hiyo. Ukimpata ako na pencil tu, ni kuchora tu anachora. Sasa kama mzazi natakiwa kufanya nini? Kujenga imani yake. Na tunajenga kwa njia gani? Kunena maneno ya kiungu juu ya huyo mtoto. Unamwambia kwamba hii kitu unafanya na ufanikiwe.
Yeah.
Na wakati mwingine unamtafutia mtu ambaye anaweza akamsaidia ili ujenge kile kitu ambayo ako naye. Nakumbuka wakati tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunacheza mpira, football. Na wakati ule football haikuwa inapendwa sana. Ile shule tulikuwa tunasomea, walimu walikuwa wanaongea vibaya sana.
Ni kweli.
Hata na wazazi wanasema sasa hii mnacheza mtakuwa wakora. Mpaka ikafika mahala pengine wengine tuka withdraw. Angalia sasa wale ambao wamecheza football saa hizi.
Eh?
Wanaigiza.
Wengine akina watu kama akina Ronaldo na Messi, ile gift imewapeleka mahala pa juu sana.
Yeah.
Ninasema hivyo kwa sababu gani? Labda kama wakati ule tulikuwa tunacheza tungepata watu wa kututia nguvu, kuna mahali tungeenda.
Wow.
So najaribu kunena na mzazi nimwambie kwamba tuangalie watoto wetu na tujue kwamba huyu mtoto ni kitu gani anapenda.
Yeah.
Jenga imani yake, tamka maneno ya kumjenga.
Wow, thank you so much mchungaji. And the thing that naona mkiongelea ni kitu muhimu sana, that we need to bring our children close to us.
Yeah.
Lakini unaweza pata kuna mzazi ako pale nje, nataka mchungaji Ngige akaweza kumzungumzia.
Yeah.
Huyu mzazi hajaweza kutafutia mtoto wake mentor, hajaweza kuwa rafiki ya mtoto wake, hajaweza kuwa close na yeye.
Yeah.
So kuna effect inakuja kwa mtoto. Ana feel something like hapa hata nikijaribu aje, it's like mimi wazazi wangu wameni reject.
Ni kweli.
So kuna kuwa na push and pull between mzazi na mtoto. So kurejesha huu uhusiano, yeah, kwa wale ambao mtoto na mzazi wamefika mahali mtoto ana feel ni kama nao mimi hata nikisema aje ni kama I'm rejected, there's nothing that I say ambayo inakubalika.
Yeah.
So mzazi kama huyu unaweza mwambiaje mchungaji Ngige?
Asante sana Mr. George. Kitu ya kwanza ni kuongea na wazazi, because mzazi wewe ndiye unaweza angalia mtoto na yale maneno unanena juu yake, nirudie tena, ni baraka kubwa na iko na weight kwa mtoto huo. Kitu ya kwanza ni kujua ya kwamba huyu mtoto hata kama usimtupe nje. Ile kitu unafanya ni kumpatia discipline. And number two, create time with your child. Tengeneza wakati na mtoto. We pengine unaamka asubuhi, unaenda kazi saa 11 asubuhi, unarudi saa 4 usiku. Unapata mtoto ameamka ameenda shule. Jioni kama ako day school, unarudi saa 4 unapata amelala. Na Sunday ama Saturday hauendage kazi. Unaamka Saturday, badala ya kuongea na mtoto ama kumpatia at least 1 or 2 hours, unaenda shughuli zako. Pengine umeitiwa harusi mahali fulani ama udhoni. Hauna shughuli na mtoto. Sunday asubuhi unaamka unaenda church. Unaenda meeting za wazee ama za wamama. Bado yule mtoto hata hujamwambia muende kanisa na yeye. Hauna time na mtoto. Kitu ya kwanza ningetaka kuongea na wazazi, tutengeneze time na watoto wetu. Hata kama tunawatafutia, hata kama tuko busy, tukitengeneza time, at least hata kama ni 30 minutes, kuja angalia kama yule mtoto amefanya homework. Kuja amka asubuhi ama jioni ukikuja, hata kama amelala, jaribu hata kutafuta vitabu zake, uone kama kuna kitu amepewa homework. Na kama ni Saturday, wakati badala ya kwenda udhoni sana, tafuta wakati. Kama udhoni ni saa 8, si utafute hata at least saa 7 uwe na mtoto, mkule pamoja. Even hata ujue kama huyo mtoto ni mgonjwa. Maana kuna watu wanajua na kuna watoto ni wagonjwa na hawajui. Siku moja kuna historia, kuna hadithi nilikuwa nafuatilia ya msichana mmoja alikuwa wa class 6, akaenda akalipiwa yule mtoto.
Akachukuliwa na kijana na akavaa akanajiziwa. Yule mtoto akakuja akalala. Mama yake ni mtu wa kuuza soko. Alipokuja jioni hakuwa na shughuli na mtoto. Akakapika chakula. Alimwambia, Wanjiku, kama hukuli wewe nyawe lala. Mtoto alilala na uchungu. Baba yake alipokuja saa 9 usiku, akaja akiwa mlevi. Akaitana, Shiko uko wapi? Akamuamsha. Shiko alikuwa analia. Baba akamuuliza, kwa nini unalia? Dadi, ile kitu nimefanyiwa, pengine tuende nje nikwambie, lakini nikiambia mamu atanipiga. Akaenda akaambia baba yake. Baba yake akampeleka hospitali. Wakati yule mzee alikurudi na mtoto, alifukuza yule mama. Na hiyo doa ikafujika, sababu mama alikataa kuwa rafiki ya mtoto. Kwa hivyo kama tunaweza jaribu sana, tupatie watoto wetu time. Hata kama unaona mtoto hakuli chakula, persist umuulize kwa nini haukuli chakula na unakulanga. Na kama unaona mtoto hamuingiani vizuri, ni vyema sometimes wakati wazazi ya sisi tunatelemka chini. Tunaanguka, tunawasikiliza. Sio lazima ati tuwe ni sisi tunasema, tunawasikiliza. Naba tu ningetaka kuongeza kitu kingine. Hawa watoto tunaona wako kwa street. Kila mtoto ukizungumza na yeye, kuna kitu atakwambia. Atakwambia hii ndio ile shida ilinitoa nyumbani. Pengine walitoka nyumbani sababu kuna kitu waliambiwa, wakaona watachapwa wamalizwe. Wengine walitoka huko sababu ya njaa. Sio wote walitoka huko kwa sababu walikosea. Hapana. Wengine walitoka huko maana environment wakatoroka. Lakini wale watoto wakikutana na mtu, awaongeleze vizuri, awashike, awasikilize. Wengine hata mnaongea na yeye unaona unamrudishia mama yake. Na mama anakubali kumchukua, baba anakubali kumchukua, na anarudi kuwa mtu wa maana sana. Lakini wakati tunawadhulumu, tunaona ni street girls, ni street boys, hawana udhamana, tukumbuke tu wale watoto ni kama watoto wetu. Na kwa hivyo wazazi tukubali kuwasikiliza na kushuka kwenye kiwango chao. Si hata kama mtoto kadogo tunaonaga wakati kanakataa uji, mama anakashika, anakabebeleza, baba akunywa. Hata hao wakubwa sometimes tunashukanga, unamuuliza ndio, kwani kuna edaji? Na unaona ule mtoto anakuambia. Thank you very much.
Wow, thank you so much
Yeah.
Thank you so much, mchungaji.
Mchungaji Ngigi.
Bwana George, watumishi wa Mungu wamenena nikakumbuka kitu. I remember when I entered in Form 1, I think this is a testimony.
Yes.
Wakati ambapo niliingia, is it form kidato cha kwanza, Form 1?
Yeah,
I remember I was the last one in CRE. And I got 16%. And again, come next term, I followed the same suit actually. I was the last one with 17%. I really tried actually. I added 1%.
Yes, at least one plus.
And so my teacher for CRE alikuja aka give up na mimi because alikuwa anajaribu and there is no improvement. The greatest improvement I made in CRE when I think in Form 2 was 23%. So I was not getting anything in CRE at all, at all, at all, at all. And so that's what made me never to do CRE in high school. Nikawachana nayo kwa sababu niliona hii itaniharibia siku na muda. So nikawachana na CRE. But I remember my mom one day akakuja akasema kuwa because my mom ameokoka, that this gift of salvation, how I pray that it will fall in one of my children, hata kama sio wote, lakini at least one. And so I remember one night my mom was praying, akasema that God, please give me even one seed of mine that will come to know your name. And one day she calls me na akaniambia kuwa, do you know what? There is a star in you and there is the greatness of God in you. So I believe that if you believe in God, then he's going to take you far. So I never did CRE. I never did anything, but the words of my mother made me to see the light of Jesus Christ.
Wow.
So you see, whatever you say, that the words that parents do speak in the life of children can change great. And I know that kids believe so much in their parents rather than the outsider. And whatever a parent speaks, the kids take it that this is something that is going to happen. And they believe it, and it becomes a seed that grows with them. And so maybe that's just to brush off the And I believe that parents, you see, and we've not touched even about the kids, because sometimes even a parent can try. Si ati hajajaribu, amejaribu with all the means zile anaweza, hata kama ni kufinance and everything, but you find that still something is not right somewhere. So I believe that if God enables us and give us some times, we'll come and speak in all these things, because the area is too wide, the principles are too wide, and so we cannot finish all of them. But hata kabla tumalize, I believe that there is something in your heart that I know that you've not spoken. Let's give you each and of you a minute, so at least tupate kumalizia because of our timeline. And I believe that God will enable us to see another light and another day to come and expound so much. So let me start with Mchungaji John. Yes. Just tell someone something ile ambayo unasema kuwa hii naye siwezi fungia.
Yes, asante sana Bwana Nick. Kuna kitu nataka niongee, na hii nitaongea pia kwa unapata kuna wakati mtu ako standard 1, standard 2. We grow in parenting. Na kuna mahara watu huwa wanapata challenge sana. Kwa mfano wale ambao umepata ndio wameoana. Na sasa mtoto ameingia. Unapata mtu mzee hakuwa amezoea kwamba kuna mtu kameingia kameanza kulia. Unapata sasa unaangalia tu mama hapo anang'ang'ana na mtoto usiku mzima na mzee amelala kabisa. Inafika mahali mpaka mama anashindwa sasa hii mtoto kwani alikuja
Ni wangu.
akawa tatizo. Au unapata, na nitaongea kwa wazee na naongea hivyo kwa upendo. Unapata mzee amepata watoto lakini bado yeye huwa anaogopa vile watu watamuona akiwa amebeba kamkoba kamebeba vitu za kwenda kwake nyumbani, kama ni vitu za soko, anaogopa vile watu watasema. Wacha nikwambie kitu kimoja. Uzazi ni majukumu. Na kuwa uzazi ni majukumu, usiogope na usiogope kubeba majukumu. Na wakati mwingine majukumu yatakugharimu hata kubeba vitu zingine. Kuna ndugu mmoja napenda, rafiki yangu sana. Alipoingia katika ndoa, tulimpata ameingia katika ndoa. So tulipokuwa wadogo katika ndoa, wakati mwingine tulikuwa tunaenda safari, tunaenda na yeye. Kuna kitu kimoja hakuwa anaacha, kamfuko na karatasi. Nilikuwa namuuliza hii ni ya nini? Akaniambia sasa wewe umekuwa mzee na umekuwa mzazi, kitu kama hii usije ukaasha. Ni kwa sababu tukienda unaweza ukachukulia familia vitu.
Vitu.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Ni vizuri tukubali majukumu. Tusiwe kama yule alipatiwa talanta moja, mwisho wake akaanza kulalamika. So hiyo familia umepatiwa, au watoto umepatiwa, huyo mke umepatiwa, ni majukumu na tukubali kuyabeba.
Wow, asante. Mchungaji Ngige, na wewe labda una presence more than presence. Tupatikane sana kuliko kuleta tu vitu.
Yeah. Kupatikana ni kitu ya dhamana sana, kwa sababu unaona umepea mwalimu watoto 5 days na Saturday pengine huyo mtoto anaenda tuition, kwa hivyo ni 6 days. Wewe na mtoto ni wako, time yako na mtoto ni gani? Sunday uko kanisa, Saturday umeenda kuwatch ball ya Arsenal na Chelsea, hauna shughuli na mtoto wako. Kwa hivyo ni vyema ningekuomba mzazi, tengeneza time na mtoto. Jambo hilo lingine, tunaweza rekebisha watoto na tuone bado hawakuji sawa. Ni vyema kupeleka watoto kanisani. Na hiyo ni kitu ya dhamana sana. Maana zile dhabihu tunatoaga mbele za Mungu wa mbinguni, sina sauti sina kuanga nazo. Sinaweza rekebisha watoto wetu. Sina sauti sinaweza waita wakiwa mbali sana. Mimi nimeshawahi ona mtoto ametolewa dhabihu na wazazi wake. Yule mtoto hakuna alipofanya class 8, ile alama alishika ilikuwa ya chini sana. Tukaamini Mungu akatolewa dhabihu, na yule mtoto ile shule alienda akajaribu sana. Saa hii ako campus. Maana wazazi waliona tumemjaribu hivi na hivi amekataa, wacha tuende kwa Mungu wa mbinguni na dhabihu. Na diposa unaonanga watoto wanaposaliwa Mungu alisema wapelekwe kanisani na wapelekwe na jiwe sana, na usiwe unaenda kanisa alafu unawacha nyumbani. Mimi ile imenifanya mchungaji leo.
Kuna kitu mama yangu alinifanyia. Wale wengine kama hawangekosa walipokuwa nakataa kwenda kanisani hawakuwa wanachapwa, lakini mimi nikidhubutu kukosa kwenda kanisani nilikuwa nawekelewa sana. Na tulikuwa wa Catholic, nilikuwa hata boy. Na hiyo kitu mama alikuwa anajifunia sana. Alikuwa ananiambia unakataa kwenda, father atasema namna gani? So nilikuwa napelekwa biu. Na ile kitu saa hii imenifanya mchungaji, ninalea kanisa. Kwa hivyo ningeshauri wazazi, hata kama watoto hawatusikii na tumejaribu hii njia na hii imeshindikana, twendeni tukatolee watoto wetu dhabihu na Mungu atasikia na kuna kitu watarekebishwa. God bless you.
Wow.
Yeah.
Thank you so much, man of God. Najua kuna watu wanatutazama and there is a statement umemalizia nayo ambayo ni muhimu sana, ya kwamba tunafaa tupeleke watoto wetu kwenye nyumba ya Mungu. And that's where it's important because kuna statement ambayo nilisoma, nitaisoma hapa, inasema godly parenting means engaging your kids in a way that most accurately reflects the life and words of Jesus. To parent in a way that pleases God, and we are told that this is the basis of everything. Yeah? So kuna mtu pale ametutazama usiku wa leo akarealize ya kwamba hiyo mambo yote mmeongea, kama ningekuwa namfahamu huyu Yesu, labda kuna mambo singewahi fanya, na labda kuna mahali nilienda mrama, lakini ningeweza kutengeneza. So Mchungaji John, kuna mtu pale ambaye anatutazama anasema ya kwamba leo I want to become that person ambaye ataenda na njia za Ukristo. And I thank God because you even said about John 3:16 that tukianza na upendo ambaye Mungu alituonyesha, maisha yetu yataweza kuwa ya kusimama na tutanawiri. And I know many families will still mambo yake yakaweza kuwa sawa, ili akaweza kuelewa vile mchungaji anasema hapa tupeleke dhabihu, hivyo ni kusema nini? Yeah, for you who want to get saved, I want Mchungaji John to pray for you. Yeah.
Thank you. Asante sana Bwana George. Nataka niongee na wewe unayetufuatilia ukiwa mzazi au ukia hii nafasi ukaweza kufungulia TV yako ukaweza kufuatilia. Ningetaka urudie haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako siku hii ya leo.
Bwana Yesu, nimekuja kwako siku hii ya leo, nimegundua kwamba mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Nimegundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Siku hii ya leo, Yesu Kristo, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Siku hii ya leo, Yesu Kristo, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Nimeokoka na nimemkataa shetani siku zote za maisha yangu.
Nimeokoka na nimemkataa shetani siku zote za maisha yangu.
Amen.
Amen, amen.
Umeokoka na tumekukaribisha katika ufalme wa mbinguni, na kuanzia sasa fuatilia neno la Bwana, tafuta kanisa mahali unaweza ukaabudu.
Hata kwa yule mtazamaji wetu pale nje, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, kwa kuchukua wasaa wako na muda wako. Naamini kuwa kuna mambo mengi ambayo ungepaswa kufanya, lakini ukaona kuwa basi wacha tukajumuike pamoja ili tukapate kusikia kutoka kwenye mausia ya Bwana. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Iwapo umerudia ombi wa nyuma mchungaji, tafuta kanisa na lihubiri jina la Yesu Kristo ambaye liko karibu nawe, ungamana na wengine, join in fellowship so that you can grow also in matters pertaining spirit. Na pia kama uko katika maeneo ya Githurai 45, basi kuna nambari kwenye runinga yako, tufikie ama.